Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Muhimu kwako hivi sasa ni kuhakikisha unaungana na familia hii kubwa yenye maelfu na malaki ya watu ambao wametuamini na wametupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia kwenye kila kitu ambacho ni kizuri, hasa kwenye upande wa kimichezo. Sisi hatutosita kukuletea kile ambacho wewe bila shaka ungependa kukisikia kutoka hapa kwetu, au sio bana? Cha kufanya hivi sasa, ingia kwenye YouTube ya kwako, alafu search Mashwishu TV, alafu itakuja hapo. Usisahau kubonyeza button ya subscribe, then bonyeza alama ya kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Bwana Haji Manara leo hii ameweza kufunguka masuala kadha wa kadha, ikiwemo mechi ya Al Ahly dhidi ya Simba. Ameweza kucomment na kutoa maoni yake ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kusema mechi yao na Al Ahly haiwezi kuwa rahisi kama inavyozungumziwa huko site. Al Ahly ni zaidi ya dude kubwa Afrika na wana rekodi kubwa maradufu ya timu zote za Tanzania. Katika hii video nimewakumbusha kuhusu beki wa zamani wa Tanzania na Yanga Ahmed Amasha, jinsi alivyopata wakati mgumu kukutana na winga wa Kiegypti Alaa Mahub. Ni stori yenye kuchekesha, lakini kilichomkuta Amasha mwaka ule 1982 hata kaa kukisahau. Yes, sio Google wala mwingine yote anayeweza kukupa stori tamu kama hizi zaidi ya Manara mwenyewe. Yes. Lakini watu wamecomment hapa, wana comment hapa, anasema hii kali walai, jamaa anakula chenga mpaka anaomba sabu. Anasema Manara ndo habari ya mjini, unakosaje? Kwa mfano hizi maneno atasema kwenye makundi ya CAF Champions League na African Football ni business. Rais wa DR Congo kakataa upinde wa hawa jamaa. Umesikia mzee baba? Hakika sijawahi kuwa kinyume na maono yako. Anasema sema mpira anaujua Manara, wazee sio kelele tu, anajua na anajua, ila una kielehele kaka. Huyu anasema tuache utani, Haji Manara ni mmoja tu, mi nakukubali katika soka letu la Tanzania, na mkija kucheza na kwao kwenye group stage mrudie maneno, usije ukageuka kwamba Al Ahly ni wadogo kwa wananchi. Sema jamaa anaipenda sana timu yake. Sisi sio milima, tutakutana. Sema nini mzee wangu, usistafu soka bana Manara ise. Bado una kitu. Najaribu kuimagine kwa jinsi vilabu vyetu hivi sasa vinavyocheza alagu, najaribu kuimagine content ulizokuwa unakuja nazo kwenye press. Se basi kuna mengi tungejifunza. Bwana, hayo hizo ni comment za watu juu ya kile ambacho amekisema Haji Manara. Asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi kutokea hapa Mashwishu TV.